Ni sehemu ya 5 msikilizaji ya simulizi yetu nzuri iitwayo New Chapter, yani ukurasa mpya. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 4 ni pale ambapo mtaalamu Jordan baada kutoka South Africa aliunga moja kwa moja mpaka nyumbani kwa kina Veronica. Alipofika mtu aliyefungua mlango alikuwa ni mtaalamu Junior, bwana mdogo, na alipokuwa amefungua mlango alibaki amebung'aa tu macho bila kuongea. Veronica alishangaa kumwona mdogo wake alikuwa ameduaa tu aongee kitu. Junior, akina nani hao? Ni Jordan na watu wake. Junior akajibu na kumfanya Veronica ashtuke, maana usiku wote huo Jordan yupo kwao. Veronica aliinuka kama amevalia kitenge tu, kafunga kama mtu alikuwa ametoka kuoga. Jordan alipomwona Veronica kaja mlangoni akamshika mkono na kumtoa chemba kwa nguvu. Kilichoendelea msikilizaji, kaa kwa kutulia, kwa sababu hapa ndipo msikilizaji anapoenda kukujuza nini kilichoendelea. Mtunzi akiwa ni Melissa Bahati Bongo, director ni kutoka Simulizi Mix, ndio ambaye anakusimulia simulizi tamu kweli kweli na kwenda kwa jina la ukurasa mpya. Veronica, naomba uniambie nilipokosea. Nimekuja nyumbani kwenu na usiku ili tu nijue kosa langu ni lipi. Jordan akamuuliza kwa hasira na uchungu sana. Naomba utulie Jordan. Wewe sio wa kunikokota tu mimi utazani kwamba nimekuibia. Veronica, mbona unataka kunizingua na kuvuruga kichwa changu? Hivi nini shida, nimekosea wapi mimi au kwa sababu nimekuambia kwamba nakupenda? Veronica, nakupenda tena natamani kutumia neno jingine tofauti na hili, labda ndio utakaonielewa kwamba nakupenda tena nakupenda sana. Jordan, sikupendi. Jordan alihisi kuchanganyikiwa, yaani mtu anamjibu kikawaida tu eti ampendi. Verox, kwa nini nipendi? Jordan akawa ameuliza kwa sauti ambayo iliashiria wazi anataka kulia, ila akajitahidi kujizuia. Jordan, kiukweli sitaki mwanaume wa kunitamkia neno nakupenda, maana nimelichukia sana mimi. Siwezi kupenda na siwezi kuwa na mtu kamwe, na kuolewa pia siwezi. Veronica, unasema nini? Unasema nini hivyo wewe? Eh? Yaani unataka kunitesa mimi kwa kosa lisilokuwa langu? Eh? Haujui mapenzi yanavyokuwa yanaumizaga? Veronica, nakupenda sana. Yaani ingelikuwa unajua ninapotoka ni sehemu gani, usingenifanyia ujinga kama huo Veronica. Jordani, naomba ondoka niache peke yangu. Nataka kulala, kwa hiyo unanisumbua. Jordani alitamani kummeza Veronica siku hiyo. Veronica alimvuruga Jordani mpaka basi. Jordani alitamani kummeza Veronica siku hiyo. Veronica alimvuruga Jordani mpaka basi. Jordani akaumia sana. Kwanza alikuwa ameachana na mambo ya muhimu sana South Africa, karudi bado Veronica alikuwa anamjibu shit tu. Aisee, limuuma sana hiyo. Veronica, niambie kitu. Nina uwezo wa kuweza kuoa kwa nguvu zangu bila mwenye kunitaka. Ila sitaki kutumia nguvu na kupenda, naomba unielewe tu kikawaida. Jordan akaongea kwa upole sana. Uwezo huo huna. Wewe ni nani ili unioe mimi kwa nguvu zako? Jordan kama amemtazama Veronica akawa ameshindwa kumuelewa Jordan. Alitazama kwanza mlangoni akagundua Junior hayupo, alikuwa ameshaingia ndani tayari. Alichokifanya sasa, alimshika Veronica kiunoni taratibu na kumsogeza kifuani kwake. Veronica alibaki kimya tutazani kaloa na mvua. Mdomo aliufunga hata kukohoa alikuwa ameshindwa kabisa. Baadaye alisogeza mdomo wa Veronica. Veronica alijikuta akiwa anahema kwa kasi bila kutarajia. Jordan alimkisi kwa dakika 2, baadaye akawa amesogeza mdomo wake kwenye sikio la kushoto na kumnongoneza, nakupenda sana Veronica. Baadaye akawa amekisi sikio lake. Veronica mwenyewe alikuwa hajitambui tena. Alibaki akiwa amezubaa. Jordan akawa ameshika mikono yake miwili na kumtizama usoni. Ilikuwa ni usiku saa 3 kasoro hivi kabisa. Ila mwezi ulikuwepo. Veronica aliona aibu kumtazama Jordan usoni. Naomba nitizame Veronica. Veronica alitazama chini kwa aibu, maana alishindwa kabisa kumtizama. Kiufupi, unatakiwa ufahamu kwamba Jordan nakupenda. Na nipo hapa sababu yako Verox wangu. Usitegemee kama kuna siku nitakuja kukuacha wala kukutenga. Si eti mama. Veronica alijikuta nakubali kwa kutikisa kichwa bila hata kuambiwa. Nye mapenzi ni kitu ambacho huwezi kuficha kamwe, kuna muda unajitoa tu akili eti. Nakupenda Veronica, niamini tafadhali. Siwezi kukuumiza maana nikikuumiza najiumiza mwenyewe. Imagine nimefunga safari kuja huku ghafla tu baada ya wewe kunizimia simu. Tafadhali usinifanyie ujinga kama huu tena. Si eti kipenzi. Veronica alitikisa kichwa tena ishara kukubali kwamba hawezi kumzimia. Jordan akambusu tena mdomoni na baadaye akawa ameondoka na kumwaga kwamba atarudi kesho. Veronica alivyoachiliwa mikono yake alikaa chini kwanza kwenye msingi wa nyumba yao na kushika tu midomo yake kwa akiwa anaona aibu. Alibaki na tabasamu tu mwenyewe bila kukoma. Baada ya kama dakika kadhaa hivi Veronica alikuwa ameingia ndani. Anakaa kitandani mara ajigeuze hivi mara vile. Mawazo yalikuwa ni kwa Jordan tu. Kiukweli alikuwa ameshampenda Jordan, tatizo ni kusema ndo alikuwa hawezi. Alichukua simu yake na kuanza kumwangalia Jordan kama yupo hewani. Ila wapi, alikuwa hayupo. Alibaki macho akiwa na imani Jordan ataingia tu hewani. Jordan akawasili Ikulu akiwa na furaha sana moyoni mwake. Alipofika alioga akiondoa uchovu na baadaye alikuwa amekaa kitandani akiwa na chat na Veronica.
Yaani siku hiyo ndo Veronica aliamua kuanza mahusiano na Jordani na alijikuta anampenda sana yani. Wakati Jordani anaendelea kuchati, Masudi aliingia chumbani kwa Jordani. Jordani alikuwa zake busy na chat ila hajamuona Masudi. Mkuu, Masudi alimuita Jordani. Naam. Alitikia na kumtizama kama amegundua kwamba ni Masudi. Masudi, ongea nakusikia. Jordani aliacha kuchati na kumsikiliza. Mkuu, nilikuwa naomba msamaha maana naona umenitupilia sana ise. Kumbuka tulipotoka. Masudi, I'm sorry. Nimekusamehe kabisa, kesho utaenda ukamwone Veronica. Jordani aliongea kwa tabasamu maana alikuwa na furaha sana ya kukubaliwa na Veronica, hivyo alijikuta akiwa anaongea hivyo atazani kwamba Masudi alikuwa ameomba msamaha Veronica. Masudi alitabasamu tu na kuona misheni yake imekamilika. Nashukuru sana mkuu, yani nilikuwa naumia sana wakati naona umenichukia. Hasira zimeshakwisha, usijali, nao utakuwa na mimi kwa kabisa, usijali. Jordani alimuondoa wasiwasi. Masudi alirudi mlangoni kwenye nafasi alikuwa amepewa na baadaye akawa amechukua simu na kumwandikia Mariana kama kesho ndo ataenda kumuona mpenzi wake Jordani. Mariana akafurahi sana kusikia kitu kama hicho. Siku ilipita kama hivyo, watu wakalala na kuamka pia. Asubuhi mapema upande wa Veronica aliamka na kuchukua ndoo ya maji na kwenda bombani kuchota maji. Wakati yuko bombani anasubiria kuchota maji maana kuna watu walikuwa wako bombani. Alishangaa ghafla magari mawili yalikuwa yamepita kutoka kwa Udi Juma na kuelekea msikitini, alafu familia nzima kwa Udi Juma walikuwa kwenye gari wakiwa wamevalia mavazi yao ya Kiislamu wamejistiri. Walikuwa wamepaka hina mikononi na miguuni na pia walikuwa wamepodolewa na kupendeza kabisa. Kidogo Veronica alishangaa. Bahati nzuri baadhi ya wamoja waliokuwa kwa ndani ya gari na wengine walikuwa nje. Alimuona mdogo wake wa kiume Bosco, aliamua kumuita kwanza ili kumuuliza. Bosco, mbona magari kuna nini nyumbani kwenu? Na mnakwenda wapi? Veronica alimuuliza mdogo wake Dijuma ambaye alikuwa ni Bosco. Harusi leo kaka Dijuma ameoa. Bosco aliongea kwa hali ya huzuni kabisa kama vile alikuwa hajaridhia harusi ya kaka yake. Ati nini? Veronica kauliza kama mtu ambaye alikuwa hajasikia vizuri. Ya, ndio ameoa. Amemwoa nani? Veronica alitamani kulia japokuwa alikuwa ameshaanza kumpenda Jordani ila moyo wake ulikuwa bado upo kwa Dijuma. Kumsahau mtu ambaye ulikuwa naye alafu eti ulikuwa unampenda ni vigumu sana. Lazima ichukue muda. Veronica alikuwa hajatoka mzima mzima eti. Msichana mmoja hivi kiukweli simfahamu bado, ni mgeni anaitwa Adija. Sawa, Veronica alijibu kiufupi. Veronica, hata sijui nini ambacho kimetokea kati yako na kaka. Ila pia nyumbani walikuwa hawakutaki kabisa. Kulikuwa na vita kati ya kaka na familia nzima. Ila kwenye mapenzi kunaomba uvumilivu na makubaliano, na sio kila kitu wazazi hadi wakubali, vingine unafanya tu mwenyewe. Ila pole sana shemeji yangu. Usijali boss, yote ni maisha. Veronica alimjibu na machozi yakiwa yanamshuka, alishindwa kujizuia. Bosco alimchotea maji na kumsaidia kubeba ndoo ya maji akaelekeza zake nyumbani. Bosco alimwaga na kuondoka zake kwenda kwenye harusi msikitini. Veronica aliumia sana siku hiyo, alikuwa ameshinda vibaya mno. Veronica alipiga moyo konde na kuona wacha maisha yaende basi. Alibaki akiwa na imani kwamba Jordani atampunguzia machozi siku moja. Siku yake atamani Jordani aje haraka sana angalau amtulize moyo, ila siku hiyo Jordani alikuwa busy sana na kazi, akawa ameamua kutembelea kampuni zake mbili kwa siku moja, maana ilikuwa ni muda sasa alikuwa hajafika kwenye makampuni yake. Alikuwa busy sana, hata simu alikuwa hashiki, ubizi ulikuwa mwingi mno. Veronica alibaki anaumia tu sana na Jordani anamchezea tu akili zake. Veronica kaanza kumfikiria vibaya. Mpaka jioni saa 12 Jordani alikuwa hajafika kwao. Veronica alichukua simu na kumpigia kawaida tu tena kwa hasira. Baadaye simu ilipokelewa na sekretari wa Jordani. Jordani, Veronica aliita bila kujua kwamba sio Jordani. Samahani, kwa sasa hivi yupo busy kidogo, akiwa free atakutafuta mwenyewe. Veronica alivyosikia sauti ya kike alitamani kufa na pressure. Yaani siku yake aliona kama ilikuwa ina mikosi mitupu. Veronica alimchukua Jordani, alikuwa na mshola tu wala hana mipango na yeye. Alichokifanya aliacha kumpigia simu na akazima tena kama kawaida. Upande wa Jordani kuja kupewa simu na sekretari wake. Nimeona Myverox amekupigia simu. Sekretari akamweleza Jordani. Yule akachukua simu haraka na kutazama, alikuta missed call tatu, alijilaumu sana. Ulipokea? Ndio. What? Kwa nini umepokea simu yangu tena ya huyu mtu kwa nini? Jordani alimuuliza kwa hasira sana na kujua basi mambo yameshaharibika. Samahani boss, nimeona asisumbuke, bora nimwambie tu kweli. Ulimwambia ukweli gani kwamba nipo kazini nina kikao na wageni? Hapana, nilimwambia tu kwamba upo busy, ukiwa free utamtafuta. Kidogo Jordani alipumua na akawa ameamua kuchukua simu na kumpigia Veronica, na simu ilikuwa haipatikani. Kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana Jordani ni kuzimiwa simu na Veronica.
Yaani alikuwa hapendi kitu kama hicho. Jordan aliona cha kufanya ni bora amfuate nyumbani kwao. Na ilikuwa tayari ni saa 12 wakati anaelekea kwenda kupanda gari kwa ajili ya kwenda kwa Veronica. Kabla hajapanda kwenye gari, babake amempigia simu maana alikuwa bado yuko South Africa. Hello baba. Jordan akawa amepokea simu. Hello, unaendeleaje mwanangu? Salamu baba, sijui za kwako huko. Nipo sawa tu mwanangu, na kazi ambayo unatakiwa kuifanya sasa hivi ni muhimu zaidi. Jordan alijikuta anachukia sana kusikia kazi nyingine alikuwa anataka kupewa. Unatakiwa kwenda nyumbani, kuna faili lipo kwenye kabati langu la nguo, bado ni mpya. Naomba piga picha baadaye alafu nitumie sasa hivi. Sawa baba. Jordan alijibu kwa unyonge na baadaye akabadili mawazo, ikabidi kuelekea zake Ikulu kufanya alichokuwa ameagizwa na baba yake. Siku alikuwa akiongozana na Masudi Abdalla pamoja na Jojo. Safari ilianza kuelekea nyumbani na walikuwa wanatumia gari moja. Stori zilianza kama kawaida, ila Jordan alikuwa hana amani kutokana na vile tokea asubuhi hajaongea na Veronica pamoja na kumzimia simu. Jamani, sipo sawa mwenzenu. Jordan alijikuta toka anaongea bila hata kutarajia. Wote wakamtazama kasoro Jojo ambaye alikuwa anatembeza gari. Nini tena? Jojo alidakia kama kawaida yake, ucheshi mwingi na utani. Veronica ananisumbua kichwa ise kwa kweli. Siongea naye tokea asubuhi, sijui ataendeleaje. Nakosa amani jamani, sitaweza kabisa kulala bila kumuona. Umekosea sana mkuu, Masudi akadakia. Nafanya kazi imekuwa nyingi sana. Hata kesho ni siku pia. Jojo kadakia kwa upole. Na utakuja kumuona tu Veronica. Umeshateseka sana Dibala. Mimi sijaona kama Veronica tayari ameshakuwa wako. Bado kazi ipo, natakiwa kumthibitishia kwamba nampenda kuliko chochote kile na pia kumfariji. Abdalla kama ameongea. Kazi bado ipo, ila afadhali kwamba nimeshaanza kuona mwangaza kidogo. Jordan ajifariji mwenyewe. Walifika baadaye, Jordan kama amemuomba mama yake mdogo, yani mama wa taifa, amchukulie faili. Maana alikuwa anaogopa kuchukua mwenyewe isije ikawa kesi. Alimchukulia na kumkabidhi kama amepiga picha, baadaye akamtumia baba yake. Jordan kama amechukua simu yake na kuanza kumpigia Veronica, alipiga mpaka alichoka. Akaamua kuacha, alijua tu Veronica alikuwa amekasirika. Ilifika muda wa kutumia chakula cha jioni, walikuja kumuita Jordan ila alikataa na kudai kwamba yupo sawa. Alikaa zake kitandani akawa anajaribu kupiga simu mara tena, alishangaa mlango wake ukiwa umefunguliwa na Mariana akawa ameingia ndani. Mariana, Jordan akamuita kwa mshangao. Ni mimi Jordan, unashangaa? Maria, hapa nyumbani kwetu kufanya nini? Haujui sheria za nchi yako kwamba kama rais hayupo basi makamu wake anakuwa anachukua usukani? Baba yuko hapa. Najua sasa wewe wa kazi gani hapa? Jordan, nimeamua tu kumfuata baba na mamangu, ila na wewe pia ndo sababu kubwa ya mimi kuja hapa. Jordan sikuchanganyikiwa kabisa, maana yeye mwenyewe alikuwa na mawazo yake kumhusu Veronica. Alikuwa amemzimia simu, alafu Mariana eti kaja tena kumchanganya mazima. Mariana, naomba niache, kichwa changu mimi hakipo sawa. Nimevurugwa. Nahitaji kuongea na Jordan. Hivi hujui kama nakupenda lakini? Yaani unaniumiza kwa nini lakini? Mariana kaongea kwa hisia kali sana. Kifupi Mariana alikuwa anampenda sana Jordan sana. Ila ndio hivyo tena, Jordan wala hata kuwa na nafasi kwa ajili ya kumpa yeye. Achana na mimi Mariana. Hebu naomba niache nitulize akili. Nimechoka sana na kazi halafu nawe hapa unaanza kunichanganya tena. Tafadhali nisikie. Rama, Rama, we Rama. Jordan akamuita kwa hasira sana. Rama alikuja haraka sana. Nasema mtoe huyu hapa. Alafu iwe mwanzo na mwisho kuingia chumbani kwangu bila ruhusa. Sitaki kabisa, sitaki, tofauti na babangu na mamangu mzazi tu. Jordan kama ameongea kwa hasira, baadaye Rama alimtoa Mariana. Aliumia sana, yani moyo ulikuwa unamuuma sana. Aliona ni dharau kubwa sana. Upande wa Veronica aliwasha simu yake na kuiweka wazi kabisa ila kuingia WhatsApp. Alitamani basi Jordan atampigie simu. Alikuwa anafanya vitu kwa kufanya tu, yani ili kumkomoa Jordan asije kabisa akamzoea, ila alikuwa anampenda sana kiukweli. Alikaa usiku mzima akiwa anasubiria simu Jordan, ila Jordan hakumpigia simu tena. Hapo ndipo Veronica alianza kuhisi itakuwa Jordan alikuwa na mwanamke wake, na ndio yule aliyekuwa amepokea simu, akajua basi Jordan ni wale wale tu. Jordan yeye alikuwa ameshindwa kumpigia simu tena, maana alikuwa anajua simu imezimwa na Veronica hawezi kufungua simu tena. Usiku ulikuwa mkubwa, Veronica akapitiwa na usingizi na kulala. Asubuhi mapema Jordan akawa ameamkia kwenye simu yake na kujaribu mara nyingine tena kumpigia Veronica simu. Kwa bahati simu iliita. Veronica alikuwa bado yupo usingizini. Mlio wa simu ulimshtua, akachukua mara moja na kuweka sikioni bila hata kutazama nani alikuwa amempigia.
Hello, ilikuwa ni sauti ya Veronica ikiwa imejawa na usingizi. Hello, Veronica. Kwa nini unanizimia simu lakini? Veronica alikuwa hajui simu alikuwa amepigiwa na nani. Alivyogundua Jordani aliinuka na kuanza na kukaa kabisa. Jordani, sitaki kuamini kama na wewe umo katika wanaume ambao wanakuja kwenye maisha yangu kunipotezea tu muda wangu. Sitaki kuamini kitu kama hicho. Hebu naomba usiamini tafadhali. Siwezi kupotezea muda Verox wangu. Hebu naomba uamini kwamba nakupenda, nakupenda sana Veronica. Laiti kama ungejua ninavyosumbuka kwa ajili tu ya kukuona wewe, ili tu nikuone. Nasumbuka kila siku, ni safari ndefu sana. Natoka area 47 hadi 43. Imagine dakika 40 kila siku kwenye gari. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba mimi sikupendi? Jordani, jana umesema kwamba utakuja kuniona ila sijakuona, nimeshinda vibaya siku nzima na kupigia simu anapokea mwanamke. Jordani akagundua wivu ndio ulikuwa unamsumbua Veronica. Yule rafiki tu alikuwa anashika simu yangu wakati nilikuwa nipo barabarani kwenye kazi yangu dereva taxi. Jordani, jana nimeumia, sijapenda kitu ulichonifanyia, sio poa. Anashikaje simu yako sasa? Mimi sikuelewi ujue. Veronica, nitakuja kukuona leo. Na kuna kitu nimekumbuka ni kuhusu Junior. Nakuja kumpeleka shule. Au kama vipi nitakutumia hela, nenda kamwandikishe shuleni, mimi nitakuja jioni niingie kwanza barabarani kutafuta riziki. Jordani alizidi kumdanganya Veronica. Sawa, haina shida. Na pia naomba msamaha mpenzi wangu. Usiwe unanizimia simu tafadhali, eti mama. Veronica alitikisa kichwa ishara ya kukubali, akasahau kabisa kwamba yupo anaongea na simu, Jordani hawezi kabisa kumuona. Eti mama, Jordani akauliza tena mpaka Veronica akajitambua kumbe alikuwa anaongea kwenye simu na sio live. Ndio, siwi nazima. Ni airi na kuahidi. Waliongea mengi sana, baadaye simu ilikatwa. Jordani akawa ametuma hela bila hata kuchelewa. Ilikuwa ni 200,000. Veronica alishindwa kuelewa, yani udereva taxi 200,000 amemtumia, isitoshe 150,000 ya matibabu ya mama yake. Veronica alijikuta kana anashindwa kumuelewa Jordani. Veronica alimpigia simu mara nyingine tena Jordani. Jordani akapokea simu na kumsikiliza. Jordani, mimi nashindwa kukuelewa kabisa yani. Mbona hela nyingi sana 200,000? Alafu mama anaumwa, ukumbuke hivyo eti. Usilemana nilia vizuri sana kwa sasa hivi, ila natakiwa kwenda kumuona nikipata muda tena. Naomba usiniache na mimi nataka nikamwone mamako. Jordani alijikuta akiwa amejiingiza mkenge mwenyewe. Hapana, sio muhimu. Kuna siku special nitaenda kukutambulisha tu nyumbani kwetu, hata usijali. Hakuna shida. Ila pia tunatakiwa kuweza kufikiria kuhusu matunzo ya mamako Veronica, ni muhimu sana. Hela Jordani ndo zinasumbua. Subiri huu mwezi uishe nitaangalia cha kufanya. Walimaliza kuongea. Baadaye Veronica kama amemuita mdogo wake Junior ili waweze kuongea kuhusu hela alizokuwa ametuma Jordani. Veronica alikuwa hana mpango wa kumpeleka mdogo wake shule, akili zake zilikuwa ni kwa matibabu ya mama yake tu na sio kitu kingine. Junior aliamka na kuja kumsikiliza dada yake. Junior, mdogo wangu, unajua hali ya mama jinsi ilivyo kwamba anahitaji matibabu. Hapa nimetumiwa hela 200,000 na Jordani kwamba uanze shule. Jordani alifurahi zaidi akawa ametamani kuruka. Tulia kwanza, naweza nimeona usiende shule mdogo wangu. Sababu gani dada? Junior akamuuliza huku akiwa anakunja uso. Sababu mama anastahili matibabu. Tufanye mchango tufike milioni 3, baadaye tutakuja kuuza figo zetu na kupata hela ndefu tu. Veronica alimshauri mdogo wake Junior, alikubaliana na dada yake tu japo kishingo upande. Jordani akikuuliza kuhusu chochote kile mwambie kwamba umebadili mawazo hutasoma tena. Junior alikubali japo hakupenda maamuzi ya dada yake. Siku zikasonga, wiki ikakatika, rais akawa amerudi Malawi. Baadaye mwezi mzima ulikatika kabisa. Jordani na Veronica mapenzi yao yalikuwa moto moto ile mbaya. Veronica alijikuta akiwa anamsahau kabisa Ijumaa na kumpenda Jordani sana. Kuhusu Junior kurudi shule, Veronica alijitahidi kumuelewesha Jordani kwamba amekataa na hawezi kurudi tena shuleni kutokana na vilivyokuwa vimewakumba siku ile hadi Mike amefikia hatua ya kutaka kuuawa. Kwa hiyo Junior akabaki nyumbani kwa ajili ya kuweza kumlinda mama yake. Kama Veronica akiwa ametoka nyumbani, yeye anabaki nyumbani, na kama Junior akitoka, yeye basi Veronica atabaki nyumbani. Sababu ya Veronica ilimfanya Jordani amuelewe vizuri sana. Siku moja ilikuwa ni majira ya jioni saa 11 hivi, Jordani kama ameelekea kwa Veronica akiwa na taksi moja hivi ambayo kabla ya kuja kwao Veronica alikuwa amekodisha tu kwa madereva taxi. Alikuwa pamoja na Masudi, Abdalla pamoja na Jojo. Walifika kwao Veronica wakawa wameshuka kwenye gari kabisa. Maana gari wakawa wamefika hadi kwa kina Veronica. Veronica alisikia mlio wa gari akawa ametoka nje na kumuona ni Jordani. Akaenda kumkumbatia Jordani.
Baada ya Jordani alitoa baadhi ya nguo ambazo alikuwa amemnunulia Veronica na kumkabidhi. Nguo zilikuwa kwenye kimkubwa fulani hivi. Alipokea na kuingia ndani na kuweka chumbani kwake. Baadaye akawa amerudi na akawa ameingia ndani na kukaa kwenye viti. Siku hiyo ndo ilikuwa siku ya kwanza Masudi alipokuwa amefika kwa kina Veronica. Alitazama nyumba, akatazama mazingira jinsi yalivyo machafu, alijikuta akiwa anacheka moyoni mwake na kumdharau sana Jordani na kumuona ni mtu wa chini sana. Mtu unamkataa Mariana, eti tunampenda Veronica, mwanamke kama huyo hapa. Masudi aliingia kwenye gari na kuanza kuchati na Mariana. Alimpa Mariana anwani yote ila Mariana alikuwa hapajui. Wakati Masudi akiwa na chati zake ndani ya Abdalla na Jojo walikuwa wako tu busy zao huko nje ya gari wakiwa na chati pia. Jordani alikuwa anawaruhusu kutumia simu marafiki zake japo ilikuwa iruhusiwi kabisa. Jordani na Veronica walikuwa hapo wenyewe tu ndani kasoro mama yake ambaye alikuwa zake amelala. Jordani, nimekumisi sana, yani natamani kukuona muda wote yani. Veronica aliongea kwa sauti nyembamba ambayo ilimfanya Jordani kutabasamu. Nakumisi sana Veronica wangu, ila kuna kitu ambacho nataka kukuambia kama utojali. Jordani akamuelezea Veronica ambaye alikuwa zake tu tayari kumsikiliza na kusikiliza. Baby, niambie. Veronica, nakupenda sana. Naomba niahidi kitu kimoja, upo tayari kuwa na mimi? Nikimaanisha kwamba kwa mke wangu. Veronica alipoteza tabasamu ghafla baada ya kumtazama Jordani kwa huruma. Aliushika mkono wa Jordani na kumtazama usoni kwa upole sana. Jordani, niliwahi kumpenda mwanaume ambaye aliahidi kwamba atanioa ila mwisho wa siku alikuja kuwa mwanamke mwingine na kudai mimi nitakuwa ni mzigo kwake, hawezi kunioa mimi alafu nikaenda na mamangu pamoja na mdogo wangu kwake, haiwezekani. Nilimesa Jordani mpaka nilikuwa naogopa kukupa nafasi kwenye moyo wangu, maana nilikuwa najua mimi siwezi kuolewa kamwe hadi pale mama atakapokuwa amepona. Sikia, nikwambie kitu Veronica. Kuhusu mama naomba uniachie mimi, nitalifanyia kazi. Kuna hela ambayo naisubiria tu hapa. Itakuwa ni hela ndefu sana, kwa hiyo usijali. Mwezi ujao Mungu akisaidia, mama atapata matibabu. Jordani, hautaweza. Ni milioni 7 ndo hela ya matibabu. Kula bado, nauli bado, kutoka huku mpaka India wa kutumia ndege. Veronica aliongea kwa huzuni sana na uchungu. Alifikiri Jordani hajui kitu, kumbe alikuwa anajua kama sio milioni 7 Dr. Jacob alikuwa amemdanganya Veronica. Ila akamueleza Jojo ukweli sababu alikuwa akimtia tu moyo wa Veronica. Mwenyezi Mungu ndo muweza wa yote, wala usikate tamaa kabisa. Believe kila kitu kitakaa sawa tu Mungu akijalia. Ila Veronica kitabu chake kinamfanya ashindwe kuelewa kabisa. Kila siku Jordani alikuwa na kina Abdalla, siku hiyo tena akamuona Masudi. Yani alikuwa anashindwa kuelewa, yani hakuna siku ambayo aliwahi kumuona Jordani peke yake. Aliona bora amuulize Jordani, hivi akina Abdalla hawanaga kazi mpaka kila siku wanakuwa wanakufuata wewe? Veronica alimuuliza Jordani swali ambalo alipata na kigumizi kuweza kujibu. Aha, ni washikaji zangu sana, kwa hiyo nikitaka kuja kwako lazima nije nao. Jordani aliamua kumdanganya tu Veronica. Sawa, ni vizuri, ila sio unakuja nao kila siku, afu unatakiwa kuja nao mara moja moja tu bwana, japo usijali, tunashabiana sana, kwa hiyo kuachana inakuwa ni shida kweli kweli. Wakati anaendelea kuongea, simu ya Jordani ikawa imepigwa. Mpigaji alikuwa ni mamake mzazi. Alishindwa kupokea simu ya mamake kutokana na Veronica kuwa yuko pale. Umepigiwa simu? Veronica alimwambia Jordani ambaye alikuwa ameshika simu na kutazama, baadaye akawa ameacha. Mbona hujapokea simu yako Jordani? Veronica alianza kuhisi vibaya kwa nini Jordani alikuwa anashindwa kupokea simu. Veronica, sio muhimu sana kuliko kuwa na wewe. Kwa hiyo hata usijali, pokea simu Jordani. Veronica alibadilika ghafla na kuwa serious. Alikuwa anajitoa kabisa kwa Jordani maana alikuwa kalala kifuani kwake. Veronica, hii simu haina umuhimu wote ule, hata usijali kuhusu simu yangu. Naitaka hiyo simu Jordani. Naomba hiyo simu yako. Veronica aliongea kwa hasira sana. Jordani alikataa kutoa simu kwanza kwa sababu kubwa alikuwa anajua kwamba akimpa simu yake atagundua ukweli wote kumhusu yeye, na ni kitu ambacho hataki kabisa akijue, haswa kwa hatua ambayo walikuwa wameshaifikia. Alikuwa hataki kabisa. Jordani, naomba simu yako. Mke wangu, naomba unielewe tafadhali. Hakuna kitu chochote kile. Hebu naomba unielewe, tunakuomba sana. Jordani alijikuta akiwa hataki kutoa simu kabisa. Veronica alianza kuingiza mkono wake mfukoni kwa nguvu atoe simu ya Jordani, na alikuwa anazidi kumzuia Jordani. Jordani, naomba simu. Veronica aliongea kwa hasira sana. Veronica, yani huniamini kweli? Siwezi kuchiti. Ah, bora umeongea mwenyewe. Kwa hiyo unanichiti, si ndio? Maana huwezi kusema kuhusu cheating wakati hata ucheat. Naitaka simu yako.
Jordan akachukua simu na kumkabidhi Veronica ili tu kuepuka lawama. Mwana kulifind mwana kuligeti, yani kwamba mwana kulitafuta mwana kulipata. Unajua anachokitafuta kama atakipata au mambo yatakuwaje. Unaambiwa msikilizaji kwamba Veronica alichukua simu baadaye kama ametaka kuifungua ila alishindwa kwa sababu alikuwa hajui password ya simu ya Jordan mpenzi wake. Leo nimegundua mimi ni mjinga kabisa. Maana hakuna mwanamke kwenye hii dunia ambaye hajui password ya simu ya mpenzi wake. Mimi ni wa kwanza ambaye najiona ni mjinga sana. Veronica aliongea na kumuumiza Jordan moyo sana. Useme hivyo tafadhali. Naomba niamini siwezi kabisa kucheat Veronica. Wewe ndio mwanamke wangu tena, alafu sina mwingine kabisa zaidi yako wewe. Yaani na hapa wallahi kabisa naelekea Kibra. Hata ungesema naelekea Maka, siwezi kabisa ukweli wa Jordan. Naomba ufungue simu kama kweli au ni cheat, na kama ni cheat acha kufungua hii password. Jordan akashindwa kuamua, maana alijua tu Veronica akifungua tu simu basi kila kitu kitakuwa wazi, na kwa hasira alizonazo huenda simuelewe kabisa. Jordan, usifikiri mimi kwamba nakupenda sana siwezi kukuacha. No. Naweza kukuacha Jordan, yani hata usinione mjinga mimi. Jordan akainuka na kutaka kumshika mkono Veronica, ila Veronica alijitoa kwake na kusogea nyuma kidogo. Jordan akahisi akili kuchanganyikiwa kabisa. Wakati Veronica anajaribisha pa kutoa password kwenye simu ya Jordan, ghafla Mariana alimpigia simu Jordan. Ameseviwa Mariana na vimakopa kopa. Jordan akamfuata Veronica kwa ajili ya kuweza kuchukua simu, ila Veronica alichukua simu na kuibamiza chini, simu ikapasuliwa vibaya sana. Ikasikika mlio wa simu tu. Jordan akashtuka, alikuwa amekosa cha kufanya. Baadaye Veronica akawa ametoka na kuingia chumbani kwake na kuanza kulia. Alifunga mlango wa chumba na kuanza kulia kimya kimya. Jordan alijitahidi kumuita ila Veronica aligoma kutoka nje wala hata kumjibu kitu, maana hakutaka kabisa Jordan agundue kama alikuwa analia. Wakati anajaribu kubisha mlango, Junior alikuwa ameingia na kushangaa simu ilikuwa imepasuliwa, sababu tayari kwao walikuwa na mwanga, aliona vizuri sana. Alikuwa ameshindwa kuelewa. Shem, umeshiba simu? Kwa nini sasa hujaniambia kama umechoka ungenipa hata mimi basi? Junior akamtania shemeji yake Jordan. Shemeji, nina kashida kidogo hapa. Dadako ndo kavunja hiyo simu yangu. Kwa nini? Umefanya nini hadi kufikia hatua kuanza kuvunjiwa simu? Jordan akamuuliza kwa akiwa anatoa simu kadi ambayo ilikuwa imebana kwenye kichuma chake cha kuwekea simu kadi, yani line. Usijali, tutamaliza tu haya. Jordan alijaribu kumuita Veronica ila wapi, alikuwa hayupo tayari kabisa kutoka nje. Jordan akawa amechukua shilingi 10,000 na kumwachia Junior kwa ajili ya chakula baadaye, na alikuwa amemwaga na kuondoka zake. Alitoka nje baadaye Abdalla kama amemfungulia mlango Jordan akawa ameingia ndani. Naomba tuelekee kama nimsikilize. Jordan akamuuliza Jojo. Walianza safari kuelekea kwa mama Jordani, walifika kwa mama yake Jordani maana ilikuwa ni karibu na kwa Veronica. Maana walikuwa kwa area moja na akina Veronica, ila yeye alikuwa yuko sehemu ya matajiri kabisa. Walifika na kuingia ndani, walimkuta mama yake yupo tu na Mariana. Jordan akashtuka na kushindwa hata kuelewa kabisa. Imekuwaje Mariana amekuja kwa mama yake? Kuna nini? Jordani alimtizama Mariana mpaka Mariana akagundua Jordani alikuwa anamtizama na alikuwa ameshangaa kumkuta pale. Jordani, mbona umeshangaa sana kuniona hapa? Mariana kama ameongea. Sababu sijawahi kukuona wewe na mamangu pamoja tokea nimezaliwa. Jordani kama ameongea kwa hali ya kuchukia kabisa, hakutaka Mariana kuwa karibu na mama yake. Jordani, muulize mama basi, atakwambia kama mimi sikujaki hapa. Sitaki kujua. Aliongea kwa hasira maana Veronica alikuwa amemvuruga, isitoshe alikuwa amemwacha kwenye hali mbaya sana. Alijikuta akiwa amevurugwa sana, aliomba maji akaletewa pale na Masudi. Jordani alitumia maji ila wapi. Mama, naomba niambie maana nimeona ulikuwa umenipigia. Niambie sasa ni wewe haraka sana nyumbani. Kaa chini, nahitaji kuongea na Jordani. Tena jambo muhimu sana na la msingi sana tena. Jordani akamuuliza mwanae. Na naomba liwe jambo la msingi maana nimevurugwa sana hapa nilipo, akili zangu hazipo sawa kabisa. Jordani, hujaona nilivyokuwa nakupigia simu ona ya mama tu? Mariana alimuuliza hapo. Jordani kama amepata picha huenda simu yake ilikuwa imevunjwa kwa sababu yake. Na wewe ndio sababu ya mimi kuvurugwa Mariana. Mariana akamtazama Masudi isije kawa akavujisha siri nje. Ila Masudi alimpa ishara kwamba hata yeye mwenyewe hajui kitu. Mariana akapata nguvu mpya tena.
Nimefanya nini Jordani? Mariana kama amemuuliza kwa msisitizo ili ajue kosa lake. Mariana, hebu naomba niache niongee na mamangu. Mariana anatakiwa kubaki. Ila nahitaji walinzi wenu wote hapa watoke. Tubaki sisi watatu tu. Au kama vipi tuingie chumbani kwangu. Jordani alianza kuhisi huenda jamaa lake Mariana ameanza kuchochea moto kwa mama yake. Hapana, tuongee tu hapa, wala hata usijali mama. Abdalla, Masud na Jojo, hebu naomba mnisubiri nje hapa tafadhali. Walinzi wake wakaondoka na kuwaacha. Baadaye Mariana naye aliruhusu wa kwake watoke. Vijakazi wake wawili siku hiyo alikuwa anatembea nao bila hata mlinzi wa kiume yoyote yule, na babake aliwahi kumkaripia kabisa, ila hakuwa anapenda kabisa. Walitoka na kuacha. Mama aliwaambia wasogeleane kwanza, baadaye ndo aanze mazungumzo. Kabla hajaanza kuongea nao, alifunga mtandio wake vizuri, baadaye akaomba dua kwa Mwenyezi Mungu awatangulie kwenye maongezi yao. Akamaliza, baadaye walianza kuongea sasa. Wanangu, najua kila kitu inakuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Wanadamu tunaweza kupanga ya kwetu, ila kama Allah hajapanga hatuwezi kabisa kufikia malengo yetu. Jordani mwanangu, nimeshagawahi kukuchagulia mwanamke au kumkataa mwanamke wako tokea uanze kupenda? Hapana mama, hujawahi. Siwezi kutaja wanawake wako wote, ila nawajua baadhi yao waliokuwa wananificha pale ulipokuwa unapenda. Na mwenzio Mariana amekuomba muweze kuoana ila umekataa. Unaweza kunipa sababu kubwa ya kukataa? Kweli mawazo yangu yalikuwa sahihi kabisa. Nilijua kwamba ni haya tu ambayo tutakuja kuongelea hapa. Mama, kuhusu kuambia kila mwanamke wangu usijali, bado natarajia kuweza kufanya kitu kama hicho hivi karibuni. Na kuhusu sababu ya mimi kukataa ombi lake ni kwa sababu nimeshakuwa na mtu mama. Labda laiti kama ningelikuwa sina mtu alafu ndo akatoa ombi, ningeangalia nini cha kufanya, ila kwa sasa hivi sipo huko kabisa. Jordan, lakini kumbuka Mariana sio mgeni kwako, anakufahamu vizuri sana. Tena sana. Kwa hiyo mkioana mtakuwa mnajuana vizuri sana tu bila hata shida yoyote ile. Jordan aliona kama mama yake alikuwa anamsumbua tu bure. Mama yake upande wake alikuwa hana nafasi kabisa ya kumpa Mariana. Isitoshe alikuwa anampenda sana Veronica. Yaani Veronica ndo alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ameuteka moyo wake. Jordani, ukiona mwanamke anaamua kumueleza ukweli mwanaume haswa kwa kumwambia kwamba anampenda, ujue tu kwamba kapenda kweli. Jordani, nakupenda. Na kama nimeamua kumueleza mpaka mama, yani nimeona labda tu utamuelewa mamako, ila kumbe ni yale yale tu. Jordani moyo ulimuuma, maana anajua uchungu wa kupenda. Jordani alijikuta akiwa anashindwa kusema, maana alimuonea huruma ila hawezi kumpokea. Mariana alishuka kwenye magoti na kutembelea magoti kutoka kwenye sofa lake hadi sofa jingine alilokuwepo Jordani. Yule, kama unampenda mwanamke wako, naomba basi nioe mimi mke wa pili tafadhali. Jordani akashtuka na kumwangalia mama yake ambaye alimtizama Mariana. Dini inaruhusu, naomba niwe mke wa pili, ikibidi hata watatu, mimi nipo tayari. Jordani akamtazama kwa huruma na kukaa kimya kwanza kwa muda mrefu, baadaye akawa ameushika mkono wake na kumuinua. Alivyomuona alimkalisha kwenye sofa aliyokuwepo. Nimekusikia Mariana, ila naomba sana niruhusu nikaongee na mpenzi wangu. Ikiwa atakubali usijali nitakuoa. Mariana alinyong'onyea akabaki kimya, hakuongea kitu. Wewe kama unataka kumuoa embo muoe na sio kusema tu kamuulize mpenzi wako, kwani ni mkeo hadi ukamuulize? Naye si ni mpenzi tu wa kawaida. Majorudani akamcharukia mwanae kabisa. Tumemaliza, naomba tafadhali niruhusu niondoke. Jordani, nitakuja kujutia mwanangu. Tena jitahidi usioe wanawake wasioeleweka. Hapana, yani mwanamke anayejielewa ndo ambaye ninayemtaka mimi. Usijali mama, wote wanajielewa mamangu. Wote akiwemo nani? Nimepitiwa, namaanisha kwamba anajielewa. Sawa mwanangu. Ila fikiria kuhusu hili swala la Mariana kuwa mke wa pili, sawa? Mama, hilo swala ni gumu sana. Labda nikiwa nimeshaoa ndio nimuulize, maana nimeona kabisa kumuuliza na bado sijamuoa itakuwa ni ngumu sana. Huenda akanichukia na kuona kwamba sina muda naye au simpende. Naogopa mama, naogopa kumpoteza. Jordani alibadili mawazo. Naomba uongee naye kwanza. Sawa mama. Jordani alijibu ili kumpa tu moyo Mariana. Lakini alikuwa hana muda kabisa eti wa kuanza kumuuliza Veronica ujinga kama huo. Mama, mimi naondoka. Nawacha kwanza. Jordani akawa ameongea.
Sasa mwanangu, safari njema. Mariana, nakuacha kwanza. Ila Mosi alikuwa na mlinzi wetu wa kiume, umeleta au mabinti tu watakusaidia nini labda? Mimi sijulikani, ila wewe popote pale unajulikana, kwa hiyo unatembeaje bila kuwa na mlinzi wa kiume? Jordan akamuuliza maswali ya msingi. Basi tu. Mariana akajibu kwa unyonge, maana alikuwa tayari ameshakataliwa, moyo ulikuwa unamuuma sana kiasi kwamba alitamani sana kumfahamu mpenzi wa Jordani na kuachia Masudi muongoze naye, na sio poa kutembea bila kuwa na mlinzi wenu wa kike, sawa? Imetokea leo tu, ila asante sana kwa kunijali. Jordani aliondoka na kumwacha Masudi arudi na Mariana. Kumbe hajui kama alikuwa amewapa nafasi sasa ya kuweza kuongea vizuri na kupanga vitu vizuri sasa kuhusu dili yao. Na pia Mariana alikuwa amefurahi zaidi. Jordani akaondoka zake mpaka kwao, Mariana akabaki akiwa anaongea na mamake Jordani. Mariana, naomba uvumilie tafadhali, usijali. Mariana kama amekosa cha kufanya kabisa, alimwaga mama Jordani na kuondoka zake. Ikulu Jordani alivyokuwa amefika alimkuta babake yupo nyumbani kwao na alikuwa anamsubiri mwanae. Jordani, yaani tabia mimi sipendi, yaani tena sitaki kabisa. Unajua kama unamuumiza babako? Baba, nini tena? Jordani, sio eti kwamba nakuchukia, ila ujue tu kwamba yaani unachokifanya sio poa. Unatembea hadi usiku sana. Afadhali basi unafanya mchana kuliko usiku. Unajua nina maadui wengi sana na siwajui, sijui nani rafiki yangu na nani. Yaani naishi maisha ya kutokujiamini mwanangu. Uongozi una mambo mengi sana. Baba, nafahamu hilo, ila nafanyaje sasa baba? Nina mpenzi, nina miradi sasa hivi mingi sana. Nahitaji kuweza kufanya, kwa hiyo sitaki kukaa tu chini baba. Uwe unatembea na walinzi wako na maskari japo hata mmoja tu inatosha. Baba, tupo sawa, toto usijali, tunajiamini vibaya sana. Naogopa kupoteza mwanangu, sina dume jingine tofauti yako wewe. Nipo baba hapa, nakupenda sana babangu. Unanijali na kunifanya nizidi kufurahi sana. Asante mwanangu, nakupenda pia. Na jingine kuhusu nyumba yako ile imefanya basi mchakato ikamilishe, mimi nitakusaidia kumalizia tu cha kufanya. Panga bajeti yako baadaye afu niambie. Asante sana baba. Subiri nikae na kampuni ile pale ya ujenzi tuongee, maana wao ndio ambao watanieleza bajeti sasa. Okay, sawa, nahitaji kuongea nawe private. Kama una cha kufanya fanya basi, baadaye nipo kwenye library yangu pale. Naomba unikute huko tuongee. Yunani alichokifanya alikwenda kuoga, baadaye akawa amevaa nguo zake, akachukua simu ya Abdalla, akampigia simu Veronica wake. Simu iliita, baadaye akawa amepokea Veronica. Haroshe mambo. Veronica alifikiria kwamba anaongea na Abdalla, maana tayari alikuwa ana namba za Abdalla. Sio Abdalla. Mara moja Veronica aligundua kwamba ni Jordani. Unataka nini Jordani? Veronica, nakutaka wewe hapo tafadhali, naomba unielewe. Unanitaka mimi au Mariana? Moyo alikwenda mbio sana, ni kitu ambacho kilimfanya mpaka ashindwe kujibu. Yaani Jordani alikuwa ameanza kuona jinsi gani Veronica alikuwa anataka kujua ukweli bila yeye mwenyewe kumtamkia. Ila Mori tulia baada ya kukumbuka Mariana ndo alikuwa amepiga simu muda ule, na ndio maana simu yake ikawa imevunjwa. Sikia, huyo Mariana sio chochote kwangu. Hadi unamwekea makopa kopa Jordani. Na mimi nina moyo tena sio wa chuma, ni wanyama tu kama wako wako huo. Naumia, naumia sana mimi. Wakati akiwa anaongea, Veronica alikuwa amepigiwa simu na Dr. Jacob. Kawaida tu bana, alikuwa anamtafuta sana Dr. Jacob ili kuongea naye kuhusu matibabu ya mama yake. Ilibidi apokee simu maana alikuwa anaongea na Jordani huku WhatsApp, ila Dr. Jacob alikuwa amempigia kawaida. Mambo Veronica. Poa daktari. Naambia maana niliaje nawe pia unaliaje? Yupo yupo tu hadi pale atakapokuwa amepata matibabu kwanza. Na vipi kuhusu hela ya matibabu, umefikia wapi? Bado najipiga piga, sijawa sawa kabisa. Ila nilikuwa nataka kujua kuhusu nauli, najitafutia mwenyewe au? Nauli wewe peke yako, kila kitu cha kwako. Nikiwa tayari nitaomba kuongea na wewe tukutane, sawa? Usijali, hela zikiwepo tu mimi nipo ready kabisa yani. Nitauza figo. Dr. Jacob alikuwa hapendi kabisa kusikia kuhusu Veronica kuuza figo yake. Lakini bado kuna kama mmoja hivi alisema kwamba atakusaidia kabisa, ajipange kwanza, ameishia wapi? Dr. Jacob alikuwa akimaanisha Jordani. Sitaki msaada, nitafanya mwenyewe tu, sitaki madharau kabisa mimi. Wakati anaendelea kuongea, Jordani alikuwa anampigia tu simu ila hapatikani. Akafikia hatua kumsubiria kabisa. Veronica alipomaliza kuongea alimpigia simu Jordani, wakawa wameanza kuongea. Ulikuwa unaongea na nani? Veronica alishtuka, huyu kajuaje? Kumbe alikuwa hajui kama mtu waga anakuwa anajua. Wewe umejua kama nilikuwa naongea kwenye simu? Simu ilivyokuwa imeingia nimejua. Nilikuwa naongea na Dr. Jacob. Wewe umetoa wapi namba zake? Nani ambaye ameruhusu uweke namba zake kwenye simu yako?
Alafu unaanzaje kunikatia simu mimi ili uongee na watu wengine au wao ndo wapenzi wako? Maswali ni mengi ila nitajibu moja tu ambalo ndo la msingi zaidi. Nilikuwa naongea naye kuhusu matibabu ya mamangu. Kwa nini usikiage lakini Veronica? Nimeshakwambia kwamba kuhusu mama nitaangalia mwezi huu hapa inakuwaje. Sitaki msaada wako tena Jordan. Naona unanichezea tu akili yangu wewe. Veronica, una matatizo sana mpenzi wangu. Tatizo utakaki kuelewa. Wewe ndo unayeelewaga, si ndio? Sikia sasa nikwambie. Futa hiyo namba ya daktari, sitaki mwisho wa siku uende kulala naye eti kwamba akusaidie. Na wajua sana madaktari sana wana tabia mbovu sana hao. Ikibidi nitalala naye kabisa. Kwani kuna shida yote ili mradi tu mamangu apone? Yaani Jordani alitamani kumpiga fimbo kwenye simu ila haiwezekani kabisa. Veronica, nitakupiga kabisa, hebu acha kunijibu kama unamjibu Junior. Jordani hasira zikawa zimempanda hadi mwisho. Na kujibu Jordani, hebu naomba niache na maisha yangu. Kuhusu mamangu nitapata hela zangu za kumtibia. Sawa, nakupa wiki moja tu hizo hela zipate na ukamtibia. Usipofanya hivyo utanijua mimi ni nani. Wewe ni Jordani tu na hakuna kingine cha ziada. Naitwa Jordan Noki. Ndio jibu langu mimi. Veronica alicheka baada ya kusikia jina la rais wake Noki. Unadhani jina la Noki linanitisha? Veronica aliongea na kucheka. Sawa, haina shida. Jordani alikata simu kabisa maana aliona Veronica anaweza kumfanyisha dhambi bure. Jordani kama ameelekea ambako babake alikuwa amemwelekeza atakuwepo, alimkuta babake alikuwa anajisomea vitabu. Jordani alifika na kumtolea salamu babake, alikuwa amekaa chini kwa ajili ya kumsikiliza babake. Bwana we. Haya, watu wengine bana. Lakini sema sawa. Mwanangu, naomba unielewe kama utojali na kusikiliza baba. Naomba muwe Mariana maana nimechoka sana na kelele zake mimi. Yaani Jordani siku yake ilichafuka kabisa kila kona. Aliona kama vile ameingiwa na kiza kinene. Baba, nina mchumba wangu, nataka kumuoa mwakani. Mariana nitakachomuomba atulie tu atafute mume. Aachane kabisa na mimi. Nimechoka kusikia mashauri yake mimi. Jordani kama amezidi kujitetea. Mwanangu, Mariana nakupenda sana na mbona ni mwanamke mzuri tu, kwa nini sasa unakuwa mtaki? Hata sijui kwa nini. Najikuta tu nampenda Veronica baba. Ndio wapi huyo? Mpenzi wangu baba, nampenda kupita maelezo. Hivi Mariana amesababisha mimi na mpenzi wangu kutokuwa sawa. Kila muda anakuwa ananipigia simu na kunikera tu. Jordani, hebu angalia wapi pa kupenda na sio kukurupuka tu. Wengine watajifanya kukupenda kumbe wana majambo lao mtu maoni huko. Rais wake alikuwa amemshauri mwanae. Baba nadhani unanitambua na jinsi nilivyo. Niko mwanadamu nakoseaga, ila unajua mimi sio mjinga na siwezi kabisa kukuletea mwanamke asiyekuwa anajielewa. No baba. Nataka mwanamke ambaye baadaye atakuja kukulinda wewe na kunilindia watoto wangu pia. Nataka mke bora na sio bora mke baba. Na kuelewa maneno anazidi kunitesa kwa sababu yako wewe. Ameongea na baba yake mara kadhaa tu kwamba anakupenda na anahitaji kuwa mke wako. Rais alijaribu kuongea na mwanae ila Jordani alikuwa hayupo tayari kabisa. Baba, nimekuelewa sana ila Bi Mariana simpende, alafu mbaya zaidi ameshamueleza hadi mama kwamba ananipenda na mimi sitaki kitu kama hicho kabisa. Tatizo la Mariana uwaga ni kama mtoto mdogo, matendo ya kitoto kitoto tu ndio mimi waga sipendagi. Ni mtu mzima yule, ila utoto ndo bado upo akilini mwake. Du, ni kweli Mariana na akili zake za kitoto sana ise. Lakini sio sababu hiyo, kupenda ni kitu kingine tofauti kabisa mwanangu. Naelewa, ila Mariana simpendi, afadhali mdogo wake Montana kuliko hata Mariana. Efanya unachokitaka mwanangu, ila ungemfikiria mwenzio if possible. Alafu sahau kuhusu ile nyumba yako, ongea na ile kampuni ya ujenzi wiki ijayo. Hebu fanya mpango basi nyumba ianze kujengwa. Sawa baba, nimekuelewa. Nipo chumbani hapa basi, naenda kupumzika. Sawa mwanangu, siku mwema. Asante. Upande wa Mariana alifunga safari kurudi nyumbani kwao. Njiani sasa Masudi alikuwa ameanza kumuelezea kila kitu Mariana. Alimuelekeza kwao Veronica, bahati nzuri ndio ilikuwa njia ya kurudi nyumbani kwao. Masudi alimuonesha kabisa mtaa wa Veronica. Ukifika kwenye huu mtaa hapa, basi unakuwa umefika kwao. Uliza tu kwa Veronica, watakuonesha. Nyumba yao ni chakavu sana, utadhani kwamba ni kibanda cha Musa. Masudi alikuwa anamuuliza Mariana ambaye alitabasamu kwanza na kutazama mtaa jinsi ulivyokuwa. Kwa rafiki yake Jordani kaangukia kwa mtoto wa mtaani. Nacheka kama mazuri. Mariana akatabasamu kwa dharau sana. Dah, yani kisa cha mimi kugombana na Jordani ni kwa sababu ya huyo mwanamke. Kwa nini ilikuwaje mpaka akakutana naye?
Mariana akamuuliza Masudi. Masudi akamsimulia mkasa mzima mpaka alivyokuwa amekusanya Jordani kisa kufuta namba za daktari. Ah, ni hatari kabisa. Kwa hiyo huyo Veronica ndo ambaye ananifanya mimi nateseka kumpata Jordani? Ndio, na sio mwingine, ni huyo tu Veronica. Mariana akacheka kwa dharau sana. Baadaye akamchukua simu na kumtumia Masudi 700,000. Masudi akapokea message kwenye simu yake. Alivyokuwa ametizama ilikuwa ni pesa zilikuwa zimeingia. Asante sana boss. Masudi alitoa shukrani. Ukizidi kufanya kazi vizuri nitakupa hata milioni 10. Ah, usijali boss, mimi nipo na wewe tu bega kwa bega. Veronica anampenda sana Jordani, au ni vile tu kafahamu kwamba Jordani mtoto wa rais? Hajui kitu na Jordani hataki kabisa Veronica ajue kuhusu yeye. Mariana hapo sasa kama ameshindwa kuelewa inakuwaje ni Jordani bado alikuwa anajificha tu. Kwa hiyo hajui kitu Veronica. Hajui, ila Jordani hataki kabisa mtu yote kujua kwamba ni nani. Du, kazi ninayo. Ila nitaangalia nini cha kufanya. Wakaendelea safari na walikuwa wamekwenda Ikulu, wakamwacha Masudi. Baadaye Mariana akaelekea kwao, maana kwa hiyo ilikuwa ni karibu tu na Ikulu. Masudi alikuwa ameingia ndani na kuelekea moja kwa moja hadi chumbani kwa Jordani. Nimerudi mkuu. Oh, umerudi. Vipi, umefika salama? Ah, ameniacha hapo, baadaye akawa ameenda zao kwao. Ah, Mariana kweli ni chizi yule binti. Masudi alibaki kimya tu, hakujibu kitu. Amekuuliza kitu chochote kile kuhusu mimi? Masudi alishtuka, mapigo ya moyo yakawa yameanza kumwenda kasi. Alifikiria huenda Jordani kashamshtukia. Hapana mkuu. Masudi alijibu kwa mikato. Jordani akawa ameingiwa na mashaka, alikuwa anamtazama Masudi usoni. Kama kuna kitu ambacho unanificha Masudi. Hapana mkuu, sema tu, hawezi kukosa kuuliza, si unajua kama nakupenda. Kakuuliza nini? Eti kwa nini humpendi, kila mara anajitetea tu kwako na hautaki kabisa kumuelewa? Jordani alicheka kwanza. Yaani nimwache Veronica niende kwa Mariana? Inaingia akilini kweli? Jordani akacheka sana. Ndio, unaweza kama ukimpenda Mariana. Simpendi Mariana, wala siwezi kumuoa. Nasubiri miezi 6 au 7 hivi nitamuoa Verox wangu. Jordani aliongea kwa tabasamu. Masudi naye alitabasamu pia, lakini Masudi alikuwa hampendi Veronica. Yaani upande wake ni bora basi Mariana kuliko Veronica. Veronica upande wake aliumia sana kwa kilichotokea. Alijijengea kwamba Jordani anamcheat. Alikaa zake kitandani akiwa anafikiria tu kuhusu tukio lilokuwa limetokea saa chache zilizopita. Jordani alikuwa amesha yabeba maisha yao. Yaani yeye ndo ambaye alikuwa ni kama baba yao wa kula, kuvaa, kila kitu alikuwa na Jordani. Jordani kama anichiti, kwani sasa akatae kunifungulia simu yake? Amekubali nivunje simu kuliko hata kufungua password. Jordani ana mwanamke wake mwingine au ameshawamana hata kwake pia sipafahamu mimi ni mtu gani. Lakini Veronica aliongea moyoni mwake huku akiwa anajilaumu sana. Nataka kuachana na Jordani maana anaweza akawa ameoa yule. Kama kaoa nitajua tu, wacha nimng'ang'anie tu anipeleke kwake. Alafu mwanaume ambaye hajawahi hata kuniambia tufanye mapenzi, yani yupo yupo tu. Au ndo wale wanaume ambao hawana nguvu za kiume? Veronica alizidi kujiuliza maswali mengi sana ambayo majibu alikuwa hana kabisa. Nachotaka kufanya hapa nitafute hela za mama, matibabu ya mama, maana huyu Jordani hana muda na mimi. Kwanza hela atatoa wapi yule? Yeye mwenyewe dereva taxi. Hapa natakiwa kujiongeza, la sivyo nitampoteza mamangu. Hayo yalikuwa ni mawazo ya Veronica. Veronica alichukua simu yake na kuanza kupekua mtandaoni na kuangalia baadhi ya picha na mambo mengine. Wakati anaendelea kupekua pekua alikutana na taarifa ya habari. Kwa kuwa ndoto yake ilikuwa ni kuwa mwandishi wa habari, alifungua na kutazama habari gani hiyo. Aliona picha ya Jordani akiwa amevalia suti ya blue, amependeza kweli kweli. Alafu alikuwa na saini karatasi alivyokuwa ameshuka kwa chini, maana ilikuwa ni Facebook. Alikutana na picha nyingi sana. Moja aliona Jordani akiwa kasimama na marais wawili, Rais Noki ambaye ndio babake Jordani na rais wa South Africa. Veronica alishtuka sana na kuanza kutetemeka. Alichanganyikiwa kabisa. Baadaye akarudi juu kusoma ilikuwa imeandikwaje kichwa cha habari. Ilikuwa imeandikwa hivi: hatimaye project ambayo ilikuwa imeandaliwa muda wa miaka 2 kwa sasa imekamilika na inatakiwa kuanza rasmi. Tayari kijana wa rais wa Malawi Jordani Maki amesha saini na babake Noki Maurithi amesha saini mwanae asimamie project hiyo pamoja na rais wetu wa South Africa Nicole Mwangazani. Ilisomeka hivyo. Media ambazo ilikuwa inatoa hizo taarifa ilikuwa ni media ya South Africa. Veronica alichanganyikiwa kwanza, kichwa kilimuuma, alishindwa hata kuelewa kabisa. Haiwezekani, sio Jordani.
Veronica alishindwa kuamini, ila aliona acha kwanza amuite mdogo wake Junior watazame vizuri, huenda yeye haoni vizuri. Akamuita Junior maana alikuwa yuko chumbani. Junior kama amekuja kumsaidia dada yake. Junior, hebu tazama na au mimi ndo sioni vizuri. Veronica alimkabidhi mdogo wake simu. Junior mwenyewe alitumbua macho. Si Jordan huyo na rais wetu huyu hapa Enoke Maurith. Sasa imekuwaje mpaka wako pamoja? Junior alitumbua macho kwanza kama mtu ambaye alikuwa amemuona mchawi live. Mdogo wangu, naishiwa na hata mimi sielewi kitu. Jordan huyu hapa kabisa dada, wala hata sio eti editing. Tazama jina lake kabisa limetajwa hapo juu. Ni yeye, tazama. Jordan akatazama kwa juu na kusoma vizuri maandishi ambayo alikuwa amekutana na jina Jordan Noki. Dada, ila sio kweli bwana, labda nafanana tu. Hapana Jordan. Namfahamu vizuri kabisa, hebu leta simu. Junior alimkabidhi simu dada yake. Baadaye Veronica kama amesave picha tena kumtumia Abdalla, maana Abdalla ndo mtu ambaye kidogo amejikuta akiwa amemzoea sana, na baadaye akawa ametuma na message kabisa. Shem, niambie wewe ni nani? Upande wa Abdalla kama amechukua simu yake na kufungua baada ya kusikia simu yake imeingia message mfululizo, akawa amechukua simu na kufungua, alikutana na picha alizotuma Veronica. Moyo wa Abdalla ulikwenda mbio sana. Hapo hapo akawa amemfuata Jordani na kumuonesha, mkuu, angalia. Abdalla aliongea kwa pressure. Jordani akawa amechukua simu na kutazama, we halisi joto inamtiririka. Alivua kwanza nguo za juu na kubaki ikiwa na singlet tu. Ametoa wapi hizi picha? Jordani kama panic kweli kweli kwanza na akachanganyikiwa pia. Nimekuta kanitumia tu, la sijui kazitoa wapi. Hapo hapo Veronica kama amepiga simu. Jordani alibaki kwa anatazama simu bila kupokea. Si Jordani si Abdalla wakabaki wakiwa wanatazama tu simu. Tunafanyaje Abdalla? Jordani akamuuliza Abdalla, maana kiupande wake alikuwa amekosa cha kufanya. Fanya hivi, tulia kwanza, utampigia simu baadaye. Abdalla kazima data na baadaye akawa ameenda kuchukua maji ya baridi na kumpa Jordani anywe. Jordani alikunywa maji, baadaye akawa amekaa kitandani kwanza huku akiwa anashika kichwa chake. Wakati akiwa anafikiria nini cha kufanya, Veronica akapiga tena simu. Kwa kawaida tu, Jordani alikaza moyo akaona liwalo na liwe, akawa amechukua simu na baadaye akawa ametazama kwanza na kupokea mara moja, huku akiwa anafikiria kwamba atamueleza uongo gani, maana hii kesi ilikuwa ni kubwa kweli kweli, sio kidogo unaambiwa. Shem, naomba nijibu maana nimeshindwa kabisa kuelewa. Yule si Jordani? Veronica alianza kuongea bila hata kutambua kwamba anaongea na Jordani. Ni Jordani na sio Abdalla. Veronica alichukia maana alikuwa anataka kuongea na Abdalla na sio Jordani. Jordani, sitaki kuongea na wewe. Si umenikatia simu? Naomba mpe Abdalla simu. Naomba nisikie, mbo acha kujifanya mjuaji sana wewe. Veronica, mbona umebadilika sana tofauti na kutarajia? Veronica naye mfahamu mimi sio huyu wa sasa, hebu badilika basi mami. Nataka kujua niliyemwona ni wewe au ni bandia. Veronica kama ameuliza kwa juu juu tu, hakutaka kujishusha kwa Jordani. Alikuwa anataka Jordani ndo ambaye muombe msamaha. Sio mimi, na nashangaa watu wengi sana wakawa wananitafuta hapa na kuniuliza kama ni mimi. Hadi nakosa majibu, hata Abdalla mwenyewe hapa akashtuka sana. Jordani akamtazama Abdalla ambaye alimpa ishara kidole gumba kwamba yupo vizuri sana. Naomba niongee na Abdalla. Veronica alitaka kuongea na Abdalla maana alionyesha kutokuelewa kabisa. Jordani kama amechukua simu na kumpa Abdalla. Abdalla kama amepokea simu na kuweka loudspeaker. Naomba utoke karibu na rafiki yako hapo, naomba tuongee kidogo. Abdalla akamtazama Jordani, baadaye alimkonyeza kwamba abaki tu hapo. Nimeshatoka. Abdalla alimdanganya. Fungua simu basi, ingia WhatsApp maana salio jinanishia hapa, tuongelee WhatsApp. Poa basi, hakuna shida. Simu ilikatwa baadaye kama amefungua data na kuingia WhatsApp. Hello Shem, Abdalla kameongea. Hello Shem. Naomba tafadhali uniambie ukweli, yule sio Jordani? Veronica alikuwa bado hajaamini maana alikuwa na uhakika kabisa kwamba ni yeye Jordani. Sio yeye, yani sijui hata nisemeje, sio yeye kabisa ese. Wanafanana tu yani. Wallahi dunia wawili wawili eti. Basi sawa, haina shida, ila mimi na Jordani hatutowezana kabisa, maana kabisa tunapoelekea mwanga siuoni. Kwa nini mami? Jordani ni ana mwanamke mwingine anaitwa Mariana. Veronica aliongea tazama na uhakika. Sio kweli, Mariana sio binti. Kwanza ni mama mzuri, pia jirani yetu ndo ambaye anatupikiaga sisi sometimes. Ameolewa, ana watoto wawili. Abdalla ni mwelevu yani. Jamani.
Alijikuta ametunga uongo ambao ulikuwa umeshika vizuri tu, maana hata Veronica mwenyewe alijikuta akiwa ameridhika na majibu, japo alitamani kuuliza sana ili kuweza kujua zaidi. Sawa, nilifikiri ni mpenzi wake, maana nyinyi wanaume bwana mlizikagi eti. Tunakupenda bwana, tulia. Abdalla alimtania na kumfanya Veronica acheke kidogo. Nimemvunjia simu yake akome kwanza. Sio poa. Na mbona hajaniambia? Kamuulize akupe habari. Kufungua password yake ameshindwa kwa nini? Yaani mimi mpenzi wake la bado ananificha password ya simu yake. Tena akinunua nyingine lazima nijue password, la sivyo tutaachana. Acha zako bana. Mkipendwa ampendeke nyie. Abdalla akawa anazidi kumtania Veronica, alijikuta akiwa anatabasamu. Wapi sasa nyumbani kwao sifahamiki hata na mmoja yani. Mawifi wenyewe siwafahamu, ndo kupendwa huko kweli? Muda wote Jordan alikuwa anawasikiliza tu, japo maneno ya Veronica alikuwa anamchoma, ila ndo hivyo alikuwa anavumilia tu. Kila kitu ni taratibu, sio kurupuka Verox wetu. Unajua kwamba tunakupenda sana eh. Kila siku tunakuja kukuona, unafikiri kwamba ni kazi ndogo? Always tunakuja kukuona, tunakosa amani kwa sababu yako wewe. Na iwe hivyo. Waliongea mengi zaidi. Jordan alikuwa ni mpenzi msikilizaji tu. Walimaliza kuongea, baadaye Jordan akamepumua tu yani. Abdalla, nimevunjiwa simu SS, kukwambia eti. Jordan alimuuliza Abdalla, Abdalla mwenyewe alicheka kwanza, baadaye kama mtazamo Jordan alikuwa amechoka akili na mwili pia. Haujaniambia kitu ese, upo kimya tu, unaonekana kama mwenyewe ni mwenye stress tu, sikuelewi. Oh, sasa nimevunjiwa simu. Baba alikuwa amenipigia simu nikaogopa kupokea. Akamng'ang'ania kwamba nikati nimekataa kabisa, baadaye akaomba simu nikampa. Akaomba nimfungulie password, nikakataa. Muda kidogo tu tena kama amepiga simu. Ndo hapo akanivunjia simu yangu aise. Na kutoka kama ameelekea chumbani na kufunga kabisa mlango. Bwana amekuvunjia kuliko kama angefungua password, yani kila kitu kingekuwa hadharani. Lakini ndio muda wa kumwambia ukweli sasa, maana tunapoelekea huku atajua ukweli kutoka kwa watu wengine. Sitaki, lakini nafikiria kuhusu mamake atibiwe kwanza. Pesa nimevuruga sana siku hizi, vitu ni vingi sana. Ila cha kufanya nitajua tu, ngoja kwanza niangalie nafanyaje ili atibiwe. Mkuu, milioni 10 utamwambia Veronica umeitoa wapi labda? Veronica unajua ni mtafiti sana, kila kitu ambacho unakuwa unapita nataka kujua. Yaani ni wife material kabisa. Veronica sio mpole kabisa. Zamani nilikuwa namchukulia mpole sana, ila sasa hivi naona ukali wake umezidi. Maana leo nimekiona kabisa cha moto, amenifokea utazani mume wake. Yaani anavyokuwa anaongea sasa, maneno kama mtu mzima, sio Mariana mjinga mjinga tu yule. Achana na ndugu Mariana bwana. Nampenda jinsi alivyo. Abdalla akamtania Jordan. Sawa baba, nakuachia. Waliongea mengi, baadaye akawa amelala na siku ikawa imepita kama hivyo. Veronica aliamka asubuhi, alikuwa na mawazo tofauti na siku hiyo aliamka na fikra zingine tofauti tu. Aliamka na kwenda kukutana na binti mmoja hivi aitwaye Mima. Alikuwa ni binti wa Kiislamu, ila tabia zilikuwa tofauti kwanza. Kwanza hajawahi kuweka mtandio kwenye kichwa chake. Ni binti wa miaka 28, alikuwa anaishi peke yake bila mume wala ndugu. Alianza safari kuelekea kwa Mima. Njiani alikuwa anaumia sana, maana kitu ambacho kilimpeleka kule ni msaada wa matibabu ya mama yake. Wakati anakaribia kufika kwa Mima, alikutana na Dijuma pamoja na mke wake wakiwa wanaelekea sokoni. Veronica alidunda du. Alitamani kupotea wasimuone, ila alishindwa kabisa, maana uwezo wa kupotea alikuwa hana. Alichokifanya, aliona wacha aendelee wakutane tu, maana njia ilikuwa ni ya vichoroni, hapakuwa na namna ya kuweza kupita njia nyingine. Hatimaye alikutana kabisa. Asalamu alaykum. Veronica aliwatolea salamu. Wa alaykum salam. Wote wakajibu pamoja. Veronica alitaka kuongeza mwendo aendelee na safari yake, ila Juma akamuita tena. Veronica wala hata kuona shida, akamsogelea tena mbele kabisa. Kwa hiyo unanipita kama unijui? Dijuma akamuuliza Veronica. Veronica mwenyewe alimtazama mke wa Dijuma, baadaye akamtazama Dijuma mwenyewe. Kwa hiyo Dijuma, salamu haijatosha? No, wewe sio wa kunisalimia alafu ukawa umenipita. Mimi ni wa kufanyaje labda? Nataka kukutambulisha. Utambulisho gani? Anyways, nitambulishe tafadhali. Veronica alijibu kwa dharau sana. Huyu hapa ni mke wangu, nilifunga naye ndoa. Oh, hongera sana. Bahati mbaya nilikuwa nimekosa muda wa kufika kwenye harusi yako.
Yaani mambo ni mengi kabisa kichwani. Nilikuwa niko busy na mume mtarajiwa wangu samani, lakini napoteza muda, kuna sehemu na waye. Veronica alitoka na kuendelea safari yake. Alikuwa amependeza sana kwa gharama za Jordani. Alikuwa kavalia gauni iliyokuwa imemtaiti vizuri na mtendo wake kichwani. Yaani kuna walioumbwa asubuhi na sio jioni. Juma kama mtazama Veronica, maana alikuwa ameshangazwa na majibu ya Veronica. Isitoshe alikuwa kapendeza sana tofauti na awali. Uzuri wake ulikuwa umeanza kuonekana sasa wazi wazi kabisa kutokana na gharama za Jordani. Mbaya hiyo. Mwacha mtu afu badala ya kufubana kuwa anang'aa. Inauma. Lakini sawa, ngoja tuone inavyokuwa msikilizaji. Unaambiwa mume wangu, mbona mtazama wa dada? Mkewe alimhoji. Juma akarudisha fahamu na kutizama, kumbe alikuwa na mkewe. Ashura, mke wangu, hebu naomba tuondoke tu. Ashura mwenyewe sasa alinuna baraa na kugoma kwenda. Sitoenda tena, uniambie wewe ni nani? Ashura alimuuliza mume wake kwa hasira sana. Hasira za nini? Huyu nani? Au ndo awala wako? Maana alivyokuwa na kujibu inaonyesha kwamba mnajuana. Hakuna kitu kama hicho, wala hata usijali. Hebu naomba tuondoke mke wangu. Juma akamshika mkono mkewe akawa ameelekea zao sokoni. Veronica mwenyewe alifika kwa Mima, alikuwa amebisha mlango kama amefunguliwa, baadaye kama ameingia ndani. Mama mwenyewe alishangaa Veronica kafika kwake, kitu cha ajabu. Yaani Veronica na marafiki alikuwaga hanaga kabisa hata rafiki mmoja alikuwa hana. Sababu ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kufanya mambo yake kivyake vyake kabisa. Rafiki yake alikuwa ni mdogo wake Junior. Kwangu saizi? Mima aliuliza kwa mshangao sana. Dama bana, ndio nimefika sasa kwako hapa. Nimekutafuta, nataka kuongea na wewe. Mwenzio nina shida, nahitaji msaada wako. Na kusikia hata usijali. Mima alikaa kwenye sofa ili apate kumsikiliza mwenzake. Jana umejiandaa kazini? Sijaenda, hata hivyo nimepata wateja wawili jana, nimewahudumia hapa hapa nyumbani. Veronica alibaki kimya kabisa, maana alijikuta akiwa anashindwa kuongea kabisa. Maana aliona kama vile kwenda kumkosea Mungu wake, ila alijikuta akiwa analazimika kufanya kitu kama hicho. Veronica kilichomleta pale ilikuwa ni kuanza kazi ya kujiuza ili kutafuta pesa ile milioni 3 ambayo ni ya juu, maana wakiuza figo mbili watapata shilingi milioni 4. Jumla ndio hiyo milioni 7. Sasa yani kazi ilikuwa ni kutafuta milioni 3. Daima nilikuwa nahitaji nisaidie na mimi pia nataka nianze kazi yako hiyo. Veronica aliongea kwa huzuni sana. Wao, kwa umeona kama maisha ni magumu eti? Kuishi ni akili Veronica, na sio mawazo tu. Sijui unanielewa? Ila kabla sijaanza naomba uniambie bei ni ngapi? Veronica, ila bado nakushangaa umechoka kuuza vitumbua na mandazi. Ila mbona umemelemeta sana siku hizi, alafu ufanani kabisa na zamani? Dah mema, embu mbona maswali mengi sana nakosa jibu kabisa, sijui hata nikujibu nini. Ila nahitaji msaada, nahitaji mamangu apone. Nimechoka kumuona kwenye hali kama ile, alafu mbaya zaidi siku zinavyokuwa zinazidi kwenda ndio jinsi ambavyo anavyokuwa anazidi kuathirika. Mwisho wa siku atakuja kufa kabisa. Veronica, kwa unahitaji hela ya matibabu ya mamako? Veronica alitikisa kichwa ishara ndio. Bei inatokana na saa au dakika mtakazokuwa mmepatana na mteja wako. Lakini kama kuna mteja ambaye atatokea kukupenda na kukufanya uwe wake, akikutaka muda wote ule unakuwa kwenda, pia kuna bei yake. Na mimi basi nijue. Lisali moja ni shilingi 50,000. Nusu saa ni shilingi 25,000. Sasa jazia jazia sasa, maana umeshaelewa. Saa mbili ni 100,000. Veronica alikuwa anahisi kuchanganyikiwa. Kumbe mnafaidi eh? Veronica aliuliza kwa kuonyesha kwamba alikuwa ameshawishika. Ndiyo, mimi naishi hapa nyumba ya kupanga na nakula ninachokuwa nakitaka kwa jasho langu mwenyewe. Yaani hiyo ndo kazi yangu mimi niliyoichagua na inanilipa sana. Dah mima, na matatizo sana, kwa hiyo nahitaji tu unifunze nianze na mimi hiyo kazi. Mima mwenyewe alicheka zake na kumtazama tena Veronica. Alimkagua utazani, ndo mara ya kwanza kumuona. Kazi nitakufunza, muhimu uchangamke na sio kukaa kiboya boya. Wateja sometimes wanazinguaga sana, kwa hiyo unatakiwa kuwa active ili wakuogope. Fanya kazi kama kazi tu. Nitajitahidi, tusijali. Vifaa unavyo? Vifaa gani? Kama nguo. Siona magauni utafikiri kwamba ni mke wa mtume hapa, hapana. Yaani valia nguo ya kushawishi na ulichokuwa mzuri, mashallah.
Utachukua wateja wote na sisi tutabaki tukiwa na zubazuba. Maliongea maneno mengi sana maana kuongea ni halali yake. Mlote Veronica alibaki akiwa na zubazuba, utazama kama alikuwa anatazama katuni kwenye TV. Utanipa za kwako. We, sheprote hilo litaingiaje kwenye sketi yangu mimi kwa mfano? Mima aliuliza. Nitanunua, kikubwa nifanye kazi. Hapo umeongea. Umeongea kama mtu mzima wa akili zako. Niambie pia unaanza lini kazi? Veronica alifikiria kwanza siku gani aanze kazi. Nitaangalia siku gani nianze, nitakujuza kwanza. Nipe tu namba zako. Veronica aliomba namba za Mima. Mima akawa amechomoa simu yake ya kitochi na kifuani mwa maziwa, akawa ameshangaa kuona Veronica alikuwa ametoa simu kubwa ya touch. Hadi simu unayo? Siku hizi umekuwa kama mwanamke na sio zamani ulikuwa hata ueleweki kama wa kike au wa kiume. Jiachie, vijimtandio vitapoteza kabisa urembo wako bana. Damima, Veronica aliongea kwa sauti ya chini sana. Waliongea mengi, hatimaye aliaga na kurudi nyumbani. Alipofika nyumbani alikuta mdogo wake alikuwa amefanya kazi zote tayari na alikuwa amefua nguo yake ya kwenda nayo kwenye mechi, ilikuwa ni jezi. Dada, umeamkia wapi leo? Hakuna sehemu nilikuwa nimeelekea. Vipi, kuna mtu ambaye amenitafuta? Ndio mara alikuwepo hapa, kasema kwamba anakutafuta, kama utakuwa na muda basi fika nyumbani kwake, ndo akasema hivyo. Nitaenda basi baadaye. Sawa, nikitoka zangu hata kesho pia ni siku, nitaenda kesho. Ni wewe tu. Junior aliingiza mkono wake kwenye mfuko wa suruali ambayo alikuwa amevaa, akatoa shilingi 10,000 na kumkabidhi dada yake. Umetoa wapi? Veronica alimuuliza mdogo wake. Kanipa shem. Saa ngapi? Jana usiku. Veronica alikuwa amepokea. Kwanza nimekumbuka dada, nini ambacho kimetokea jana mpaka simu ikawa imevunjwa shem? Hayakuhusu hayo. Sio kile kitu nataka kujua. Junior aliona alichokuwa anapenda alivyokuwa amesema dada yake. Dada, mimi ndo rafiki yako wa pekee. Leo wewe ni wa kuniambia kwamba mimi hivyo kweli? Junior, unanichanganya hata na wewe pia, kichwa changu mimi hakipo sawa eti. Veronica aliingia zake ndani na kukaa kitandani karibu na mama yake. Kitu pekee ambacho kilikuwa kinampa stress ni mama yake tu. Kila kimtizama mama yake alikuwa anakosa amani na furaha pia. Moyo na akili vikawa vimeanza kubisha kutokana na maamuzi aliyokuwa ameyachagua ya kuanza kudanga ili apate pesa angalau mama yake atibiwe. Moyo ulikataa katu, lakini akili ilikubali kabisa afanye kitu kama hicho. Basi Veronica alijivika nguvu na kukubali kufanya kazi hiyo ili apate pesa. Jordan akigundua nitakuwa mgeni wa nani? Veronica alianza kujiuliza maswali mengi sana kichwani bila majibu. Lakini si itakuwa ni usiku saa 2 au saa 3 hivi. Jordan hakujagi nyumbani mida hiyo, labda tu bahati mbaya. Veronica alizidi kujifariji tu mwenyewe. Ilikuwa tayari saa 4 usiku na alikuwa ameanza kupika, akamaliza akatenga chakula akaanza kula. Baadaye akamlisha mamake na kumpa dawa. Ilikuwa tayari saa 7. Akaoga na kutupia nguo moja ambayo ilikuwa imeletwa na Jordan. Ilikuwa ni nguo nzuri sana. Ila nguo na nyumba yao vilikuwa haviendani, ila Veronica alikuwa amejipa moyo tu kwamba ipo siku atabadili tu nyumbani kwao na kupitia kazi ambayo anataka kuifanya. Kazi yenyewe ilikuwa ni kudanga. Alijikuta akiwa anatamani maisha ya Mima. Alianza safari kuelekea kwa Mama Ali na kumsikiliza. Alifika kwa Mama Ali hapakuwa na umbati sana. Alifika na kubisha hodi akafunguliwa. Ali wa Mama Ali. Karibuni sana Veronica, mama yupo ndani hapo anaangalia angalia tu mazingira. Ali alimueleza Veronica maana alikuwa anajua kwamba anamtafuta mama yake. Naona unavunja mfupa hapo. Veronica alikuwa amemtania baada ya kuona Ali alikuwa na mfupa wa nyama kwenye mkono wake. Hata usikawaida tu. Ali akacheka na kuendelea tu kuvuta mfupa wake. Veronica aliingia ndani na kumkuta Mama Ali, naye alikuwa anatumia chakula ila alikuwa tayari ameshamaliza kula. Karibuni sana Veronica. Asante sana Mama Ali. Nipo hapa, nipo sawa kabisa. Nimeshatumia chakula. Sawa mama. Ila siku hizi una nawili, hebu niambie anakugharamia nani hivi? Mpenzi wangu. Veronica, hebu niambie yule mpenzi wako bado upo naye? Veronica, usiniambie kwamba yule mshenzi bado upo naye. Veronica alishangaa, mshenzi tena? Mama Ali, mshenzi gani tena huyo? Si Juma.
Veronica alichukia kusikia jina la Ijumaa. Wewe Ijumaa mwenyewe upo kwenye akili yangu hapa. Nimeshamfuta na kumformat kwenye akili yangu. Kwanza kilitokea ni mpaka kaoa mwanamke mwingine na sio wewe. Ilikuwa ni swali la msikilizaji. Kilichoendelea usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 6 kujua nini kiliendelea. Mtunzi akiwa ni Bahati Melissa Ibungu, Melissa Bahati Ibungu. Inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Katika sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri iitwayo New Chapter, yani ukurasa mpya. Tukutane huko kwa ajili ya burudani zaidi. Siao.